Mawimbi haya ya baharini katika fukwe za Diani, kaunti ya Kwale, yanajaribu kuzima unyamavu uliotanda, kwani wahudumu wa baharini waliokuwa wakitegemea watalii wanaozuru fukwe hizi hawapo tena na kufanya fuo hizi kusalia pweke. Ali Mbaruku aliyekuwa muuzaji wa vinyago kwa watalii kabla ya corona kutia guu nchini amebadili mbinu za kujikimu, sasa akisukuma maisha na kazi yake ya ulinzi.
Tunapata pesa, manake ilikuwa unauza vitu baada ya wiki unapata kama shilingi 3,000, lakini kwa sasa nikaongea na hao wenzangu nikachukua huu askari.
Sawa na Mbaruku, Athman Mwaninga sasa amegeukia uvuvi na kuonekana kuwa mweledi wa uparaji samaki.
Kazi yangu nauza, napeleka watalii snorkeling. Nilibadilisha msimamo wa maisha, nakuja baharini, natafuta kitoweo, narudi nyumbani kujikimu kimaisha.
COVID-19 ilipoanza kuingia, so nikaona tu fadhali tu nijitie kwenye fishing.
Hata hivyo, wahudumu hao wakiafiki kuwa licha ya jitihada hizi mambo hayajalainika kwao.
Uvuvi ni kama kitu cha daily bread yani, so unaweza pata tu 500 kwa siku ama 200.
Serikali yetu inatupatia pesa, lakini hizi pesa ni kidogo sana. Ilikuwa inatakikana kama kila wiki tupatiwe kama 3,000 tatu.
Wahudumu na viongozi hawa wakiishi kwa imani kuwa mambo yatarejea kawaida hivi karibuni.
Serikali sasa hii msimamo ambao unatakikana ni ifungue njia zote.
Jambo la kwanza, hatuwezi kutangaza utalii kama hatuna usalama wa virusi.
Kwa sasa Kwale kama maeneo mengine yanasubiri tangazo la serikali ifikapo tarehe 6 mwezi ujao kujua mstakabali wa taifa kufuatia athari za corona. Upweke wa fuo hizi za bahari inaashiria namna sekta mbalimbali zilivyoathirika na uwepo wa virusi vya corona nchini. Hivyo basi ipo haja ya serikali kukwamua wenyeji ambao tayari wanakodolea macho uchochole. Nikigitonga, runinga ya Citizen kutoka fuo za bahari za Diani, kaunti ya Kwale.